Wale pale watu waondoke wanaochungulia.
Huyu hapa njoo ngapi, njoo tushoot. Wewe mwenye mgambo kawatoe.
Nini mbona mnanistua? Jamani, imagine huyu ndo kambeba huyu. Ngoja mumuone vizuri. Hebu lishike mmoja tu.
Ndo yangu.
Unataka kutapika damu?
Achukue daftari, weka ngoja.
Sema vile ungezaliwa bila shepu ningekushangaa sana, maana kwenu mama zako wote,
Chukua daftari wewe ndo inabidi umpe mtu ili
mama zake wote.
Angalia,
Bibi yako nzuri Mary. Na jamani.
Na uso na kutumii kweli.
Meli na Kidawa naomba hapa chapu.
Meli na Kidawa.
Meli na Kidawa.
Wanakuja.
Haya, naiomba hiyo picha.
Mwingie tu sasa, utafanyaje lani? Eh? Na bora useme.
Piga picha mwanangu. Mimi niko nataka picha.
Punguza kwa mwenzako. Na wewe kumwandika taratibu, mkiachana unaongezea nyelele na kwa nyelele.
Tufanye hivi. Wewe kunitukana mimi hata mzazi hajawahi kunitukana. Twende.
Ah. Oje.
Kuna huku leo ndo kuna mwanga kwa sababu taa zimewamulika nyingi. Mimba sasa hivi imekomaa.
After ndoa
Steve hata umpatie. Nyie sikilizeni basi niwaulizeni swali. Hivi kwa mfano, kwani haiwezekani mwanaume akampenda mwanamke, akishampenda mwanamke wasifanye tendo yani?
Sasa wamempendea nini? Yaani sasa wewe mwanamke ambaye
Adamu, just imagine Adamu akufundishwa na Mungu lakini aliweka.
Kwani kwa hiyo haiwezekani watu mkapendana msifanye
Mwanamke ambaye tunampenda bila kufanya tendo ni mama na dada zetu ndo tumewachagua. Ukisikia na kupenda hatujuani ni ngo.
Yaani chanzo cha mimi
Yaani ona kwamba
Una ile umefanya kitu.
Alafu ona. Anko, mwisho chakula huyo. Huyo mtoto.
Sasa action pokea kwenda darasa. Action pokea kwenda darasa. Pokea geti.
Jua kwamba wewe ndo wangu, Na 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 husna jamani.
Kuna video nimeposti.
Naonea huruma wanaume zetu jamani. Lo!
Kuna video nimeposti nimeweka na wewe kwenye ka clip hicho. Kwa hiyo ndio demu wako.
Clip gani? Video gani?
Kuna video nimekaposti kwenye TikTok.
Ile tuliofanya pale ile siku.
Yeah.
Kwa nini uende kushoot ule?
Kuna
Wasione mtu mpya.
Steve.
Anza na mzito. Vile vitoto vilivyo vinajiita vitoto vya 2000, huwezi amini vimebakisha miaka 4 vitimize miaka 30. Sijui tutavihitaji vitoto vya miaka 30. Ah, I make sense. 30 ya miaka ya watoto wa 2000. Dunia iko kasi, unaambiwa dijitali ya terminal. Jamani, kwa wale wafuatiliaji wa Memkwa School, wiki hii nimekosa kabisa. Nimenyanyua simu hapa naangalia nimpigie msanii gani, nimekosa kwa kweli. Wiki hii nitatembea na mawazo yako wewe. Comment hapo chini, msanii ambaye atakomentiwa sana kwa wale wafuatiliaji wa Memkwa School, ndugu zangu, naombeni mniambie wiki hii mnamtaka nani? Au yule wa ni komentieni hapo, ambaye naona kakomentiwa tu hata wangapi, ambaye kazidi tu watu wengi. Sasa tajua na nyie mnampenda, mnamfuata nyumbani. Na muda wengine mkicomment kama ni mtu mkubwa zaidi, sipigi simu, namfuata nyumbani, atanikuta getini, nakaa naye chini, naambia baba, nina fungu hili Steve Mweusi, naomba ni support, najitafuta. Atakubali tu na mtamuona, mtakaye mcomment sana, niaminini mimi, after mtamuona. Chemsha bongo, sikupenda kulisema hili. Aslay Mihogo nadhani kila mtu anaifahamu. Mnahisi kati ya Mr. Black, Tini White na mimi, nani mmiliki mwenye nayo? Wakazi wa Mwanza, sikukuu hii hakuna sehemu ya kwenda zaidi ya kona ya Bwiru pale kwa Aslay Mihogo. Naomba uje pale kona ya Bwiru, fanya kama ni sehemu ya mtoko sikukuu hii. Uje uenjoy, kula burudani, raha zote ziko pale kwa Aslay Mihogo. Tutakuta ananicheka. Poa, ngoja nikachukue namba kwa hiyo. Njoo tukutane kwa nani Mwanza.
Mpaka anapenda mama, angalia anafanya fanya kitu.
Anapenda rasa. Afu mbona Maria anaonekana mweusi hapo?
Ah, penda raha. Oh, wapi? We paka umalaya tukuoga.
Kuoga.
Maria mshike mkia mchokoe.
Hebu mguse tumboni tuone kama ana tabia za kimalaya. Mguse tumboni. Tumboni.
Mamangu, angalia nani, angalia naogopa.
Huyo katoa tumbo. Mungu wangu anapenda hiyo michezo.
Cheki linavyojibaraguza.
Hiyo toa mtoke bwana hapa tajamba.
Mtu akikuona hapa anatamani akuzalie.